Naitwa Joyce Mwararika, ni mtunza hazina BAWACHA mkoa. Kuhusu swala la Mheshimiwa Msigwa kuhama Chadema, mimi binafsi sijashtuka kwa sababu ni haki zake za msingi. Ameamua yeye kujielekeza nafsi yake ilikomuelekeza. Kwa hiyo sisi tuliopo tunaendelea kupiga kazi ndani ya chama chetu Chadema mpaka tuje tupate uhuru wa kweli.
Je, hili halijawa limekuwa pigo kwenu kwa kiasi gani?
Hapana, tuna vijana wengi ambao wamezalishwa katika chama chetu na bado tuna viongozi wengi mahiri ambao tutaongoza wote jahazi hili kuhakikisha tunaenda kumng'oa mkoloni mweusi. Kwa hiyo mimi sijaona athari kubwa ya kuhama kwake Mheshimiwa Msigwa, kwa sababu walikuwepo wengi waliohama ambao walikuwa tunategemea wangetikisa nchi hii, lakini Chadema ilisimama kama chama kwa sababu Chadema sio SACCOS. Chadema ni taasisi kubwa ambayo inategemewa na wananchi wengi Tanzania, ambao ni chama ambacho kinategemewa na wananchi kuelekea katika ukombozi wao. Kwa hiyo mimi sijaona athari yoyote palipopungukiwa. Nadhani yeye ameamua kwenda, lakini sisi chama kama Chadema imebaki imesimama na taasisi imara, tutazidi kufanya kazi mpaka hapo tutakapoona mwisho wake.
Pengine watu wengi wanasema kwamba kushindwa kwa uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndio kumempelekea hame Chadema. Hili lina ukweli kiasi gani?
Sidhani kama kutakuwa na ukweli. Inawezekana hatuwezi tukajua mambo mengi kwa sababu wanasema roho ni kichaka cha mtu. Inawezekana kushindwa kuna kushinda na kutokushinda. Unapoingia kwenye kugombea vyote inatakiwa uvipokee. Kwa sababu kama utakuwa wewe hutaki kuamini ule ushindani wako kwa sababu umeshindwa ukahamia chama chingine, sio solution ya kuwa mshindi. Hukubali kushindwa. Inatakiwa kubali kupokea mapokeo yote. Kama umeshindwa waunge mkono, kama kweli ni mwanamageuzi wa kweli, waunge wale walioshinda. Kwa hiyo mimi binafsi kusema kuwa kwenda yani kushindwa kwake kwenye uchaguzi labda ndio kahamia, sidhani kama ndio itakuwa na mashiko zaidi. Sidhani labda kuna lake ambalo kwa liko rohoni mwake kwa muda mrefu. Sasa ndio maana kupitia uchaguzi huu ameamua kuliweka hadharani.
Okay, sasa kuna walio wengi ambao ni Chadema wanasema kwamba kulikuwa na migogoro hapa katikati ambayo ilikuwa inapelekea mpaka Msigwa akaamua kuondoka, hususan kwa upande wa mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe. Hili nyinyi kama Chadema mnaweza kulithibitisha kwa kiasi gani?
Mimi siwezi kudhibitisha kwa sababu sielewi kitu chochote kuhusu migogoro ya kwenye chama. Mimi chama chetu kiko salama binafsi kwa sababu niko kwenye uongozi wa mkoa wa Mbeya. Sijaona migogoro yoyote. Kama ni uchaguzi ndio kunakuwa na makundi mawili ambayo yanakuwa yanavutana, lakini kundi moja likishinda inatakiwa tumuunge yule mkono. Kuhusu migogoro na kiongozi wa kitaifa mimi sina uhakika nayo zaidi.
Lakini kuna mmoja kati ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge Msukuma alishawahi sema kwamba kulikuwa na fedha ambazo zinapitia, huenda akataka kumtaja Msigwa na Msigwa amekimbilia CCM hivi sasa. Je, hizi fedha ambazo zilikuwa zinatokea hapa katikati, je, zilikuwa zinapitia kwa Msigwa moja kwa moja? Ndio maana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisema kwamba kuna fedha ambazo zinaingia kwenye chama chao.
Kwa hiyo siwezi kulizungumzia zaidi kwa sababu sina ushahidi ambao umekamilika kuhusu hizo pesa kwa zilikuwa zinaingia kwake au vipi. Kwa sababu kila mtu ana mamlaka yake yeye, naweza nikachukulia na maisha yake yeye binafsi. Hatuwezi kujua kila kitu. Kuhusu pesa mimi sina ushahidi kwa labda kuna pesa ziliingia au hazikuingia kwa sababu sijawahi kushuhudia katika macho yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia zaidi.
Na kwenye upande wa Msigwa au Sugu, wewe ulikuwa ni mjumbe wa upande upi?
Mimi binafsi upande wa Sugu na Msigwa, katika mashabiki mimi nilikuwa namshabikia Msigwa. Na mimi nilikuwa na chaguo langu la roho, kwa sababu kama Msigwa yeye mtu wangu aliamua kushinda na kuhama chama, hayo ni ya kwake mwenyewe. Mimi kaniacha kwenye chama, nitaenda kufanya kazi kama tulivyokutana kwenye chama.
Lakini limekuma kiasi gani?
Halijaniuma zaidi kwa sababu nilimzoea kama kiongozi wangu kwenye chama ambaye tulikuwa naye, lakini kaamua kutoka. Kwa hiyo siwezi kusema kama sikushituka. Nilishituka kwanza kusikia ameenda CCM. Nikawa bado sijaamini kwa sababu baadaye nikajipa moyo konde, nikasema kuwa naye ni maamuzi yake yeye, naye yuko sahihi kuchagua anako kuhitaji mwenyewe. Kwa hiyo kaona CCM inamfaa, Chadema ameona haijamfaa, hayo ni yote ni ya kwake mwenyewe. Kwa Sisi tunamtakia kila la heri, akaendeleza mapambano yako, lakini sidhani kama alichokuwa nakipigania Chadema na CCM vitakuwa viko sawa, ni vitu tofauti. Kwa sababu sisi tulikuwa tunapiga dhuluma ambazo zinatendeka na Chama cha Mapinduzi. Lakini yeye sidhani kama ataenda kuyaongea haya tena. Kule ataenda kuongea yale anayoweza kuyaongea mwenyewe, kwa sababu sidhani kama kuna jambo lolote ambalo ataenda kulisimamia kule kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa Tanzania hii. Atakuwa naye anaenda kupiga mapambio tu. Kusifia, kwa kifupi kusifia. Kwa hiyo siwezi mimi kuona kama kutakuwa na maajabu zaidi ambayo ataenda kuyafanya kule, sidhani. Nadhani hivyo kuwepo mageuzi huku wananchi wengi walikuwa wamemuelewa kwa sababu walikuwa wanataka watu wa kuwasemea. Sasa kaye kashindwa kuwasemea wananchi, kaamua kwenda kuwa mshabiki wa wananchi wa Chama cha Mapinduzi.
Wewe ni mmoja ambao ulikuwa shabiki yake kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa. Je, kwa hili Msigwa amefanya uasi ama akafanya kitu gani?
Siwezi kusema kuwa kafanya uasi kwa sababu vyama vyote vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Yeye ameenda yeye kama yeye, roho yake ilivyomuongoza na matakwa yake yeye aende, kwa sababu hatuwezi kusema kuwa tukamfunga mtu kusema ashindwe kwenda kufanya kitu, kuyafanya maamuzi yake yeye. Ndio maana nimesema siri, moyo ni kichaka. Moyo ni kichaka. Huwezi kujua yaliyopo ndani mwake, alikuwa anawaza nini, hatuwezi kujua. Kwa hiyo mimi siwezi kumsemea zaidi, naye ni demokrasia yake, kaamua kwenda huko. Sisi katuacha, hatuwezi kumfuata kwa sababu tulikuwa tunamshabikia, tulimshabikia kwa sababu tulimwona kuwa ana uwezo wa kuweza kutuongoza, lakini kama alikuwa na kashindwa kuhimili uchaguzi ama uchaguzi au nini, vitu ambavyo anavijua mwenyewe vilikuwa nyuma ya pazia, basi ameshindwa kuwa mvumilivu, mwache aendelee na siasa zake ambazo anaona kabisa anaweza kuzitumikia huko.
Okay, moja kati ya kauli ya Msigwa mara baada ya kutambulishwa na CCM alisema kwamba Chadema ni kikundi cha SACCOS, ambapo akamzungumzia zaidi Msigwa. Je, hili Chadema ni kweli kwamba ni kikundi cha SACCOS?
Chadema sio kikundi cha SACCOS. Chadema ni taasisi kubwa ambayo inaenda sambamba na chama tawala ambacho kimeongoza karibu miaka tangia enzi ya uhuru huu. Chadema ni chama kikubwa chenye misingi yake iliyojengeka kuanzia chini hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo siwezi kusema mimi Chadema ni SACCOS kwa sababu akisemea kama Chadema ni SACCOS, lakini najua kama Chadema ndio iliyomtambulisha kimataifa zaidi. Bila Chadema sidhani kama wangemtambua kama yuko Chadema. Kwa hiyo hiyo ni kauli yake tu ambayo ameamua kuitoa yeye. Chadema ni taasisi ambayo ina misingi yake imara, na Chadema ni taasisi kubwa ambayo inategemewa na wananchi wa Tanzania hii, na ndio chama mbadala wa serikali hii.
Okay, tutegemee nini sasa? Maana mara mwisho amezungumza kauli ya kusema kwamba basi atakavyokuwa anaanza ziara za mikoa ya Tanzania basi atafichua yote maovu ya CCM ya Chadema. Je, tutarajie nyinyi mtapambana vipi na Msigwa?
Sisi atajibiwa jinsi atakavyokuja. Kauli atakayoitoa ndivyo atakavyojibiwa. Kwa sababu akisema kuwa anakuja kutoa maovu ya Chadema, vile vile kwenye Chama cha Mapinduzi aliyazungumza maovu mengi na wameenda kumpokea na sasa wako kufanya nao kazi. Kwa hiyo sisi hatutaona ajabu. Sisi tuona tu tutachukulia kama ni mfamaji aache kutapatapa.
Leo hii akiamua kurudi Msigwa, mpo tayari nyinyi kama Chadema kumpokea?
Ndio maana tunasema sisi hatujafunga milango. Ndio maana unakuta kuna watu wanatoka CCM wanakuja Chadema wanarudi walikotoka, kuna watu wametoka Chadema wameenda CCM na wamerudi, na wote wanatoa kashfa, wanasahau walikotokea. Sisi sijui chama kitaangalia jinsi ya kumuona atapokeweje, labda siwezi kulisemea hilo zaidi kwa sababu mimi sio msemaji wa chama.
Lakini wewe unatamani kuona akirudi tena.
Hilo swali limekuwa gumu sana. Ni mapema sana kutamka hili jambo.
Okay, tuzungumze sasa neno la mwisho kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na Msigwa. Watu wengi wamekuwa wakimtupia maneno. Hili labda unawazungumziaje sasa wanachama kwa ujumla?
Mimi niombe tu kwa wanachama wenzangu, kwa sababu chama hiki ndicho kilichotukutanisha na ndicho kilichotujengea misingi imara na nguzo imara. Niombe tu Msigwa alikuwa wetu, kwa sasa sio wetu tena. Ameamua kwenda kuungana na Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tuliobakia tuna kazi ngumu sana mbele yetu kwenda kuhakikisha tunashinda vijiji, tunashinda Mitaa, tunashinda serikali za mitaa, serikali za vijiji mpaka vitongoji. Inatakiwa sasa nguvu zetu kubwa tupeleke kwa wananchi kutoa elimu ili wajiandikishe kwa wingi. Mambo ya Msigwa yalishakuwepo, ni sawa sawa kama tulishazika, sasa tumeanua matanga, sasa turudi sasa kufanya kazi yetu ambayo inatujumuisha wote kwenye chama chetu ili tuweze kuwafanyia wananchi yale ambayo tunawaahidi na kuweza kuwatetea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.